KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Karibu mgeni mwema Ramadhani, karibu mgeni mwema Ramadhani.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم القائل بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجه الله، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni mwezi mtukufu, ni mwezi bora, ni mwezi wenye matukufu mengi kwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwezi ambao si katika miezi mitukufu ile iliyotajwa katika Qur'ani, ila mwezi huu umekuwa mtukufu kwa sababu ya mambo yake yanayopatikana katika mwezi huu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba una fadhila nyingi kutokana na matendo yake. Hadithi aliyopokea Abi Huraira radhiallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema lamma hadara Ramadhan, muda tu ilipoingia Ramadhani, Mtume anasema qad jaakum shahru mubarak, umewajilieni nyinyi mwezi wenye baraka nyingi. Ifturidha alaikum siyamuhu, imelazimishwa juu yenu nyinyi kufunga katika mwezi huo, au imelazimishwa kwa nyinyi kufunga mwezi huo. Kwa sababu gani mwezi huo ni mtukufu? Tuftahu fihi abwabul janna, imefunguliwa katika mwezi huo wa Ramadhani milango ya pepo. Watukhlaqu fihi abwabul jahim, na imefungwa katika Ramadhani hiyo milango ya moto. Watukhallu fihi shayatin, na amezuiliwa katika Ramadhani hiyo shetani. Mwezi huo wa Ramadhani kutokana na matukufu yake, fihi lailatun khairu min alfi shahr, kuna usiku ambao usiku huo ni bora zaidi ya miezi 1000, ambayo hii ni miaka 83 ya umri wa mwanadamu. Man hurima khairaha fakad hurima, mwenye kuzikosa khair na fadhili za Ramadhani mtu huyu amekosa, na mwenye kupata khairi za Ramadhani mtu huyu amepata. Kwa hiyo mwezi huu umethibitishwa na Bwana Mtume Muhammad kuwa ni mwezi bora na ni furaha kwa ummati Muhammad, kwa sababu mwezi huu tumelazimishwa tufunge, tumelazimishwa tuache maasi ya sampuli zote wakati wa mchana, tufanye kheri ambazo Mwenyezi Mungu atazifurahia. Kheri hizo tukizifanya tutafananishwa pepo gani ni haki yetu kuingizwa, na tukiacha shari zake tutafananishwa shari hizi hazifai kuingia katika moto, na hawa ni katika watu wa pepo. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao wenye baraka nyingi. Mwanadamu anatakiwa afunge kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ni katika mwezi ambao jambo dogo tu malipo yake ni mara mbili. Tukifunga Ramadhani tunalipwa thawabu mara mbili, tukisoma Qur'ani tunalipwa thawabu mara mbili ya miezi ya kawaida. Kwa hiyo katika tarhib min fitr Ramadhan, katika tarhib kuhamasishana tusifungue tu tufunga. Hadithi aliyopokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi hii Ibn Abbas anasimulia, anasema katika mambo yaliyokuwa ni mazuri na katika kanuni ya dini ni vitu vitatu. Vitu hivi vimeasisiwa katika Uislamu, ni vitu vikubwa ambavyo vitamfanya mwanadamu awe ameonekana mwenye kufuata misingi ya dini. Jambo la kwanza tunaambiwa, man taraka wahidatan minhunna fahuwa biha kafir, mtu ambaye kwamba atawacha kimoja katika vitatu hivyo, mtu huyu ataingia katika ukafiri. Jambo la kwanza ni halalu dam, ni kuhalalisha kumwaga damu ya Muislamu mwenzako, ni kuhalalisha kumwaga damu iliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni haramu kumwaga damu ya ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha, ni katika msingi wa kwanza. Jambo la pili ni shahadatun an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hakuna mola ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa salatul maktuba, baada ya hapo ukawa ni mwenye kutekeleza swala za fardhi. Jambo la mwisho ambalo ni la tatu, wa saumu Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu vitatu hivi ni katika misingi na kaida za Uislamu, tumeelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii amepokea Abu Ya'la wa Dailami na Imamu Dhahabi akaisahihisha. Na hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiallahu anhu, anna nabia, Mtume anasema, man aftara yawman min Ramadhan, mwenye kufungua siku moja tu ya mwezi wa Ramadhani, fi khairi rukhsa, bila ya rukhsa ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa kwa mtu huyo, si mgonjwa, si mwenye kusafiri, hana mimba mtu huyo, hana hedhi, hana nifasi, hana maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, rukhsa zote hizi ikawa huna, fi khairi rukhsa rakhasaha Allahu lah, kinyume na rukhsa ambayo Mwenyezi Mungu amekuruhusu ya rukhsa hiyo, lam yaqdi anhu siyamu dahri kullu, mtu huyu haitakubaliwa saumu yake, funga yake, hata akifunga mwaka mzima, akifunga milele. Wa in samahu, hata kama atafunga milele, mtu huyu saumu yake haitakubaliwa kwa sababu amekula kwa maksudi ndani ya Ramadhan. Hadithi hii imepokea Abu Daud na Ibn Majah na Tirmidhi. Na jambo hili latueleza na kutuhamasisha kwamba ni kosa kubwa sana Muislamu kuacha kufunga mwezi wa Ramadhani, tena kwa maksudi, bila ya sababu, bila ya udhuru wa kisheria. Ukiwa ni mgonjwa, ukiwa ni mwenye kusafiri, dini na Uislamu imeruhusu pale Mwenyezi Mungu aliposema, waman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa ama yupo katika safari, fa'iddatun min ayamin ukhar, atarudia zile siku ambazo ameziacha kuzifunga katika siku nyingine. Na hadithi nyingine na maneno ya Imamu Adh-Dhahabi anasema, wa inda almu'minina muqarrar, maneno haya yamekaririwa sana kwa waumini kwamba man taraka ramadhana bila maradhin, mwenye kuacha kufunga Ramadhani bila maradhi wala udhuru shar'i wala udhuru wa kisheria, fa innahu sharru min az-zina, mtu huyu ni mtu mwenye shari zaidi, ni mtu mwenye ubaya zaidi kuliko mtu mwenye zinaa, kuliko mtu mwenye kufanya zinaa. Wa mudminu al-khamr, na mtu mwenye kudumu na kunywa pombe. Bal yashukuna fi islamihi, bali mtu huyu anashukiwa katika Uislamu wake kwamba si mtu mzuri. Wayadhunnuna bihi azandiqa, na mtu huyu anadhaniwa kuwa ni mtu mzandiki, mtu ambaye hautaki Uislamu, mtu ambaye hana maana, ni mtu mchafu, amethibitisha ubaya wake katika kufanya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee vitu hivi vibaya, Atuondolee tabia hizi mbaya, atufanye katika watu waliokuwa wema, tuweze kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maelezo ya jambo hili la kufunga, wapo watu ambao wameruhusiwa kufunga katika Uislamu na watu wapo ambao wameruhusiwa wasifunge katika Uislamu kwa sababu za kisheria. Na sababu moja ya kisheria ukiwa unayo umeruhusiwa kuitumia, kwa sababu ni hadithi ya Mtume aliposema, alaikum birukhsati llahi allati rakhasa lakum, ni juu lenu nyinyi kuzitumia ruhusa za Mwenyezi Mungu ambazo amewaruhusu nyinyi. Ajma alulama, wamekusanyika na kukusanya wanachuoni, ala annahu yajibu siyam, juu ya kwamba inafaa kufunga ala almuslimi alaqil, kwa muislamu mwenye akili timamu, albaligh, mwenye kufikiria baleghe, as-sahih, ambaye ni mzima wa afya yake, almuqim, tena ni mwenyeji. Wayajibu an takuna almar'a at-tahira, na vile vile yapasa Ramadhani afunge mwanamke ambaye yuko tahara min alhaidhi, kutokana na haidh, wanifasi, na nifasi. Fala siyama ala kafir, hafungi na haruhusiwi kufunga mtu aliyekuwa kafiri. Fala siyam ala kafir, hafungi na hataki kufunga kwa mtu ambaye kwamba ni kafiri, mtu ambaye si Muislamu. Uislamu haujamruhusu mtu kafiri kufunga. Uislamu haujataka mtu asiyekuwa na Muislamu kufunga. Kwa sababu gani? Kufunga ni ibada na ni amali ya Waislamu. Ambaye si Muislamu akiwa ameingia katika ibada hiyo, ameingilia katika jambo lisilomhusu, hatopata malipo. Wala majnun, wala mtu mwenye wendawazimu pia haruhusiwi kufunga kwa sheria ya Uislamu. Wala sabii, wala mtoto mdogo haruhusiwi naye kufunga kwa sababu Uislamu haujampa nafasi. Wala maridh, wala mtu mwenye mgonjwa. Wala musafir, wala mtu ambaye kwamba ni mwenye kusafiri. Wala haidh, mtu mwenye hedhi. Wala nufasa, wala mtu mwenye nifasi. Wala shaykhun kabir, wala mtu mzima ambaye umri wake ni mkubwa hawezi kufunga, ile itaka ya kufunga hana, huyu naye ameruhusiwa ale kwa sababu umri wake haumruhusu kuwa yeye afunge. Wala hamil, wala mwanamke ambaye kwamba ni mjamzito pia haruhusiwi kufunga katika Uislamu. Wala murdhi'u, wala mtu murdhi'i mwenye kunyonyesha vile vile pia haruhusiwi kufunga katika Uislamu. Wa baadhi haulai la yasum, la siyama alaihim mutlaka, baadhi ya watu hawa hawatakii kufunga kabisa. Falkafir, ama kafiri haruhusiwi kufunga. Wala nufasa, wala watu wenye nifas. Fala kafir, kafiri haruhusiwi kufunga. Wala almajnun, wala mwenda wazimu pia vile vile haruhusiwi kufunga. Wa baadhuhum, na baadhi yao, yutlabu min waliyihi an ya'murahu bisiyam, baadhi yao yatakanwa kwa wale walii wao, viongozi wao, wawasimamie katika kuwashajiisha na kuwalazimisha wafunge. Wa baadhuhum, na baadhi yao, yajibu alaihim alfitra, yapasa wafungue, walqadha, na walipe fidia. Wa baadhuhum yurakhisu lahum alfitra, wengine wataruhusiwa kula tu, watajibu alaihim alfidya, na itaruhusiwa watoe fidia. Wa hadha bayanu min kulli wahid, jambo hili litabainishwa katika darasa zinazokuja, kila mmoja kwa baada ya mwingine kuelezewa nani ana sheria gani, nani aruhusiwa kufunga na kafara, nani aruhusiwa kufunga bila kafara, nani atakiwa ashajiishwe na azoezeshwe kufunga katika mwezi huu mtukufu. Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri, atupe kila la kheri, atufanye katika watu wa kheri wenye kudumu katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.